Simamia TV na jina langu ni Goodluck Christopher. Nikukumbushe kwamba unaweza kutangaza biashara yako kupitia Simamia TV tena kwa gharama nafuu sana. Lakini pia tunarusha matangazo live kupitia Simamia TV na kwa gharama nafuu sana kabisa. Unaweza kututafuta kwa namba 0756432748 au 0629268603. Kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa Luteni Josephine Paul Mwambashi amezindua kiwanda cha Kabanga Chaki pamoja na kuweka jiwe la msingi katika mradi wa maji Kabanga unaosimamiwa na RUWASA. Hayo yamejiri leo ambapo Mwenge wa Uhuru umekimbizwa katika maeneo mbalimbali ndani ya wilaya ya Ngara, na miongoni mwa miradi ambayo imezinduliwa katika kata ya Kabanga ni pamoja na mradi wa kikundi cha vijana ambacho wanazalisha chaki pamoja na mikanda ya gypsum board. Aidha, kikundi hicho kilikopa kiasi cha shilingi milioni 15 na halmashauri ya wilaya ya Ngara imeahidi kuwa kutokana na maendeleo ya kikundi hicho, watakapomaliza kulipa mkopo huo wataongezewa mkopo mwingine pamoja na kupewa eneo kwa ajili ya uzalishaji ambalo ni tofauti na linalotumika kwa sasa ambalo ni katikati ya makazi ya watu. Pia Mwambashi ameweka jiwe la msingi katika mradi wa maji Kabanga ambao unatarajiwa kukamilika mwaka ujao wa 2022, lakini kabla ya kuweka jiwe hilo anakagua mradi na baada ya kuridhishwa na hatua za mradi huo anaweka jiwe la msingi.
Jiwe la msingi la mradi wa maji Kabanga limewekwa na kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru kitaifa Luteni Josephine Paulo Mwambashi leo tarehe 2 mwezi wa 10 2021. Makofi na vigelegele. Baada ya pale, Mheshimiwa mkuu wa wilaya Kanali Mathias Karabi, sasa kuna zawadi.
Simamia TV imepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wananchi juu ya mradi huo wa maji na walikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Happiness Dominic. Kwanza nimefurahi kwanza kwa wananchi wangu kupata maji. Walikuwa na shida sana na maji. Ukizingatia huku ni kijijini, wananchi wengine hata hawajiwezi. Mtu kupata shilingi 100 ni kwa nadra sana ili apate 100 kununua dumu moja la maji. Dumu moja la maji huku shilingi 100. Kwa hiyo wananchi wangu walikuwa wanashuka bondeni kuchota maji, saa nyingine unakuta maji kule yameziba. Kwaenda kutengenezea vyanzo vya maji, wanapalua, wanafagia, wanasafisha, wanafyeka vichaka. Kwa sasa pamoja kwamba shughuli za kusafisha zitaendelea, lakini pia huu ni mradi ambao umekuja kwetu karibu. Hususan kuna mama anakuta wengine wajawazito, kubeba dumu kutoka hapo kwenda mtoni, mashanda huko na kupandisha huko. Kiukweli unakuta kiafya sio nzuri.
Naitwa Jamal Simoni. Hapo basi mimi nadhani tumeshukuru sana kutokana na kupata maji haya ya ndani ya kitongoji hiki kutoka kitongoji cha Kabanga. Ya tulikuwa hatujui kwamba tungeweza kupata mradi wa maji, lakini kwa hali ya sasa tumeshukuru sana.
Advera Agustino. Kwanza niwapongeze viongozi wote wa serikali walioliona kwamba kijiji chetu cha Kabanga kina tatizo na shida ya maji, hasa wakati wa kiangazi, pia wakati wa masika maji yanapatikana kwa shida wakati wa kiangazi. Lakini kwa leo tunashukuru Mungu, viongozi wameliona hili tatizo, wameweza kutuletea mradi wa maji.
Majina yanaitwa Rashid Thomas Kinyaru. Mradi huu mimi nimefurahi kwa sababu niko kwangu na mimi nimefurahi kwa maji na watu wote wanaoishi hapa wamefurahi na mmewapunguzia nguvu za kutoka kwenye milima na mabonde kuchota maji.
Kutoka hapa katika mradi wa maji Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera, mimi ni Goodluck Christopher, Simamia TV.